News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. Karibu sana kuweza kushare na wewe kuhusiana na P-Funk kuweza kuzungumzia moja kati ya tukio ambalo siku mbili tatu nne tano hivi limetokea likihusisha Rayvanny, Harmonize, Paula pamoja na Kajala, namna ilivyokuwa na wengi tulishuhudia namna ilivyokuwa, watu walipelekana mpaka mahakamani na mpaka sasa hivi kesi zikiwa zinaendelea, lakini pia baadhi ya wasanii wakubwa, maproducer na watu mbalimbali walizungumzia tukio kama hili limeweza kuakisi vibaya katika jamii au kutengeneza picha mbaya katika jamii. Wengi walitamani sana kumsikia P-Funk Majani. Wengi tunafahamu ni producer mkubwa sana na mkongwe katika muziki wa Tanzania. Anazungumzia kiwanda cha muziki, wengi tunamfahamu P-Funk Majani. Amezaa na Kajala na mtoto wao ni Paula. Lakini wengi walitamani kusikia baba ataongea kitu gani kuhusiana na tukio hilo kutokea, lakini pia P-Funk ya kuongea kitu chochote wakati tukio hilo linatokea. Tulipiga story na Master J, rafiki wa karibu sana wa producer P-Funk Majani. Tunaamini kwamba wote ni maproducer na wote wapo katika kiwanda cha muziki. So tulipiga naye story Bongo Trendy TV, aliweza kuzungumzia namna P-Funk alivyolipokea tukio hili na aliweza kukumbusha baadhi ya interviews ambazo alishawahi kufanya P-Funk Majani, kwamba akizungumzia kwamba yeye na Kajala walishaachana muda mrefu sana na walijaribu pia kuongea namna kuweza kumlea mtoto, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Kajala alikuwa anaambiwa na P-Funk Majani aviache, lakini yeye akaendelea navyo na hatimaye P-Funk Majani alimwaga manyanga kuhusu ule mtoto Paula.
P-Funk ni mtu mzima na sijui watu wangapi wanakumbuka. Ukiwa mtu mzima kuna mambo unayaonaga kabisa, ajali nyingi unazionaga kabisa wakati zinakuja. Kwa hiyo P-Funk alishafanyaga interview. Naikumbuka vizuri, sawa. Akaliongelea hili swala kabla hata haya yote kutokea. Akasema mimi nimeshaongea na mama yake, lakini naona imeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi namwachia yeye. So basically P-Funk alifanya hivi muda kabla hata haya kutokea, kwa sababu alishasema, nadhani alishajua yanayokuja, na ndio maana yeye kama mzazi akasema, akaitambulisha jamii kwamba mimi nilishajaribu kuongea na mama yake kwamba vitu fulani vibadilishwe, otherwise huyu mtoto atakuja kupotea, ikashindikana. Kwa hiyo lawama zote sasa hivi zinatakiwa ziende kwa mama yake. Kwa ufupi alivyoongea vile, that is what it means. Kwa hiyo kwa sasa hivi P-Funk hahitaji kuongea kitu kwa sababu alishaongea na alishaitambulisha jamii. Kwa hiyo sasa hivi kazi anayo Kajala kwa ufupi.
Master J aliweza kuelezea pia ndo sababu P-Funk Majani kuweza kutozungumzia kitu kama hicho kwa sababu alishaachana na familia ile na yeye yuko na familia yake nyingine, so na vitu kama hivyo. Baada ya kufanya interview na Master J, lakini bila kusahau siku mbili tatu mpaka siku hii ya leo kupitia moja kati ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania Clouds FM, kupitia katika kipindi cha XXL, P-Funk Majani alipigiwa simu akiwa live kabisa on air kupitia radio na aliweza kufunguka kuhusiana na tukio hili kwa namna fulani hivi kulizungumzia.
Na bado tuko na P-Funk kwenye line.
Sure. P, kuna mambo mengi yametokea hapa katikati na mzee umekuwa kimya mzee. Hivi ni kawaida yake kweli? Brother, karibu.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio babangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndo nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hao ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua?
Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu. Mambo nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi. Naona maisha sio Instagram. Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kuna mijinga ukisoma toa tamko, tamko kama nani? Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa? Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia.
Hiyo ndo moja kati ya interview ambayo alifanya P Funk kupitia leo katika Clouds of Fame XXL. Aliweza kuzungumzia baadhi ya vitu kama hivyo, na pia alizungumzia namna alivyohusisha ndugu, mambo kama hayo, lakini ndugu nao hawakujali, wamekuwa wakikaa kimya. Kwa hiyo wamekuwa wakifurahia namna Paula anavyofanya, namna Kajala anavyofanya yeye na mtoto wake, so vitu kama hivyo. Eh bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. Tukutane tena next time ndani ya News on Trend. Asante sana, bye.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.